Mimi sio mwana CCM tena, nitaomba niongelee kuhusu kuenguliwa kwangu kwa uchache. Kabla Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hajashika majukumu ya urais, nilikuwa naibu waziri ofisi yake, ofisi ya makamu wa rais, ambapo nilifanya kazi vizuri na ya kuvutiwa sana. Na alivutiwa sana na utendaji wangu kazi, ambapo alikuwa akinipongeza mara kwa mara, tena kwa barua, na barua ninazo. Nakumbuka operation ya usafi wa mazingira ambapo nilizunguka nchi nzima kusimamia na kuhamasisha usafi hadi kutokomeza kipindupindu nchini, kuweka msimamo na kuhakikisha kuwa taasisi za umma za muungano zinakuwa na ofisi Zanzibar, jambo ambalo nililisimamia kikamilifu na ikawa. Nakumbuka pia mwaka 2016 na mwaka 2017 nilikuwa mwakilishi siku ya Kizimkazi Day kama mgeni rasmi, ambapo nilifanya kazi nzuri na alinipongeza kwa barua pia. Na mwisho mwaka 2017 alinikomendi vizuri na nikapanda kuwa waziri kamili. Wakati nikiendelea na utumishi wangu bungeni katika kipindi cha mwaka 2021 na mwaka 2025, baada ya yeye kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikaanza kuona ghafla mahusiano ya kiuongozi na yeye na baadhi ya viongozi wa chama na serikali yamezorota. Nami sikukaa kimya, nikachukua hatua na kufuatilia kujua kulikoni. Nilifanikiwa kufanya vikao na viongozi wakuu wa chama na serikali, wakiwemo aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa CCM wa bara kwa sasa ndugu Steven Masato Wasira, na aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa sasa ndugu Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi na wengine wengi. Na mara kwa mara niliomba miadi ya kuonana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, jambo ambalo nalo halikuwezekana na sikufanikiwa kurejesha mahusiano hayo. Kwa hiyo mimi sikujua tatizo ni nini, lakini nilianza kusikia kwamba wewe unampiga vita mama, wewe unampiga vita rais. Mimi nikachukua hatua ambao pamoja ilikuwa ni kukutana na viongozi waandamizi wakubwa wa serikali mpaka vyombo kujua issue ni nini. Lakini na hawa niliowataja hawa kama wanaweza kunikana, tumekaa nao hawa wengine masaa matatu kuzungumza kama kuna changamoto yoyote na kutafuta hata appointment ya kuonana na Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama taifa ili kuzungumza kama kuna tatizo lolote, jambo ambalo nalo halikuwezekana. Sasa mwaka 2023 nilitungiwa tuhuma za uongo na kushtakiwa kwenye kamati ya maadili ya chama taifa, ambapo katika kikao hicho kiliongozwa na makamu mwenyekiti wa CCM ndugu Abdulrahman Kinana, ambapo baada ya kupokea maelezo yangu kikao kiliridhika kuwa sina hatia na kwa uzito wa hoja nilizozitoa, mwenyekiti wa kikao hicho mzee Kinana alikuwa excited, akanyanyuka kwenye kiti chake na kunifata na kunikumbatia kwa furaha kubwa, akisisitiza kuwa sina mashaka na majibu na endelea kutekeleza majukumu yako ya kuisaidia serikali, kwenye kikao cha ndani cha kamati cha maadili. Mwaka 2024 nilifunguliwa mashtaka mengine kwenye chama ngazi ya wilaya kwa tuhuma za uongo ambazo zilikosa mashiko na kutelekezwa. Lakini baadaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu Shemsa Mohamed Seif alijitokeza hadharani na kutoa shutuma nyingi za uongo dhidi yangu. Licha ya kitendo hicho kuwa hakiruhusiwi kwa mujibu wa katiba na maadili ya chama, lakini mwenyekiti huyo hakuchukuliwa hatua yoyote kwa mujibu wa taratibu za chama. Tatu, kusukiwa mipango mingi ya kutaka kuuawa na mipango hiyo kutangazwa hadharani katika vyombo vya habari, lakini wahusika hawakuweza kuchukuliwa hatua yoyote. Nne, kufokewa bungeni na kupewa kashifa za kila aina na baadhi ya mawaziri, hasa wanaposhindwa kujibu hoja za wananchi nilizoziibua bungeni, ambapo badala ya kujibu walinishambulia binafsi licha ya kanuni za bunge kukataza mambo hayo, lakini hakuna hatua iliyochukuliwa na kiti. Tano, kutungiwa tuhuma za uongo na kusimamishwa vikao 15 vya bunge mfululizo mwaka 2024 baada ya kuibua kashifa ya sukari iliyopoteza fedha na ajira nyingi za Watanzania na hivyo kukosa uwakilishi wa wananchi bungeni na jimbo la Kisesa na taifa kwa ujumla. Nne, Rais alipofanya ziara wilaya ya Meatu mkoa wa Simiyu 17 Juni 2025, aliwaeleza wananchi na vikao vya uchujaji kuwa wasinichague, jambo ambalo ni kuingilia mamlaka ya wananchi na ni kinyume na katiba na kanuni ya miongozo ya CCM pamoja na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika mkutano huo, jambo la kushangaza, baada ya mimi kuwasilisha changamoto na maombi ya wananchi wa jimbo la Kisesa, Rais Samia Suluhu Hassan alidai kuwa huko ni kujitafutia umaarufu, jambo ambalo liliwaduaza wananchi wa Meatu na Watanzania wengi waliofuatilia mkutano huo. Itakumbuka pia kabla ya mkutano huo kuanza, mimi na yeye tulitembelea hospitali ya wilaya ya Meatu ambapo vijana wanne walikuwa wamefariki na wengine 36 walikuwa mahututi, wengine kupata ulemavu wa kudumu kwa kukatika miguu, mikono na masikio, ambapo wote ni kutoka jimbo la Kisesa. Baada ya kupinduka kwenye lori usiku kuamkia usiku wa mkutano kuamkia siku ya mkutano lililokuwa linawasafirisha kwenda kwenye mkutano wake makao makuu ya wilaya mjini Mwanhuzi, jimbo la Kisesa. Pamoja na kwamba nilihudhuria mkutano huo na Mheshimiwa Rais nikiwa kwenye majonzi makubwa ya kufiwa na vijana wanne na wengine wakiwa afya zao ziko hatarini, yani wakiwa mahututi na wengine wakiwa wanasafirishwa kupelekwa hospitali ya rufaa Bugando. Kauli za Mheshimiwa Rais zilinitafakarisha sana. Ikabidi nirudie tena na tena kusikiliza hotuba ya mkutano huo ili kuona kama kuna makosa nimefanya, lakini sikuona tatizo lolote zaidi ya kuwasilisha changamoto tu za wananchi. Sasa kiongozi mkubwa kama yule anafika kwenye mkutano wa mbunge wake, mbunge ambaye tena yeye mwanamama, mbunge amefiwa na vijana wanne wako mochwari, wengine mahututi wanapakiwa kupelekwa Bugando, na mimi tumetoka kukagua naye, kuwatembelea naye katika hospitali ya wilaya ya Meatu. Pengine kweli yawezekana sikuwa kawaida, lakini bado niliangalia hotuba yangu ile, sikuona kosa lolote ambalo nilifanya kwenye mkutano ule. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyu kiongozi ana chuki zake za muda mrefu dhidi yangu, na alikuwa tu alisingizia tu huo mkutano, lakini na kwamba ndani huo mkutano alikusudia kuja kusema hayo aliyoyasema. Taarifa ya jina langu kukatwa zilianza kutangazwa miaka miwili iliyopita. Taarifa za jina langu kukatwa kugombea ubunge wa jimbo la Kisesa zilianza kutangazwa miaka miwili iliyopita na baadhi ya viongozi wa CCM, na baadaye baada ya kuchukua fomu ya kugombea ubunge ilitangazwa na vyombo vya habari mapema baada ya vikao vya kamati ya siasa ya wilaya na mikoa kumalizika, jambo ambalo ni kinyume pia ya katiba na maadili ya CCM na wengi iliwashangaza. Kwa hiyo matukio machache niliyoyaeleza inaonyesha wazi kuwa mwenyekiti wa CCM taifa ndugu Samia Suluhu Hassan ana chuki zilizopitiliza dhidi yangu kwa sababu anazozijua yeye, na inafikirisha na kuleta maswali mengi. Moja, nainguliwa kugombea ubunge wa jimbo la Kisesa kwa sababu ya kupigania hatua ya serikali kuweka mnunuzi mmoja katika zao la pamba, kitendo ambacho kimesababisha bei ya pamba kuporomoka kutoka 2500 mpaka 1200. Wananchi kuuza pamba yao kwa mkopo, kuweka mizani mibovu inayopunja zaidi ya kilo 20 katika furushi la kilo 100, makato makubwa ya takriban 800 kwa kilo moja ya pamba. Wananchi masikini wanaolima kwa dhiki kubwa wakiwa na changamoto nyingi za ukame na wadudu waharibifu. Je, hilo ndio kosa langu? Yaani ilikuwa wananchi hawa wamepelekewa utaratibu wa kinyonyaji, mnunuzi mmoja, hakuna ushindani wa bei. Sasa hivi bei imeshuka tena, ilikuwa 2500 miaka mingine, leo ni 1200, lakini nasikia tena imeshuka mpaka 1150. Watu wanapeleka mizani ya ovyo kwa sababu hakuna ushindani. Kifurushi moja linakatwa mpaka kilo 20. Leo wananchi wamewekewa makato tu ambayo hayana ushindani, makato makubwa, mara shilingi 300, mara shilingi 800 kwenye kilo moja ya pamba. Haya yote nilitakiwa mimi niyapigie makofi tu. Kuyakataa haya ndio mimi kinapeleka nifukuzwe CCM, ndio nikatwe kuwa kiongozi, ndio nifutwe kugombea kwa sababu ya kukataa huu udhalimu unaofanywa kwa wanunuzi wa pamba. Katika serikali Kusimamia na kudhibiti wizi, rushwa, ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma kama ilivyoripotiwa katika ripoti za CAG na FIU PPRA, ambapo ripoti hizo zimekuwa zikionyesha upotevu wa fedha wenye wastani wa trilioni 30, lakini watuhumiwa wa ufisadi huo wamekuwa hawachukuliwi hatua yoyote za kinidhamu wala kisheria. Na mbaya zaidi wamekuwa wakipandishwa vyeo na kuteuliwa nafasi kubwa zaidi za maamuzi. Katika taarifa nimekuwa nikisisitiza kwamba tunayo miamala shuku yenye thamani ya trilioni 443 sasa hivi iliyoripotiwa na chombo chetu cha FIU. Sasa tatizo la Mpina ni kusimamia hayo. Yaani naenguliwa kugombea kwa sababu ya kukataa ufisadi, kwa sababu ya kukataa wizi, kwa sababu ya kukataa rushwa, kwa sababu ya kukataa fedha za Watanzania zisiibiwe. Ndio maana naondolewa. Naondolewa kwenye nafasi za kugombea, naondolewa. Lakini kutoa maoni na mapendekezo yenye kurasa 235 katika Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi, ambapo niliainisha kwa kina namna fedha za umma zilivyoibiwa na kugawanwa na kuishia kwenye mifuko ya baadhi ya watendaji, viongozi wa serikali na watu binafsi, ambao ni zaidi ya shilingi trilioni 40 kwa mwaka hupotea. Hilo ndio kosa langu. Je, hilo ndio kosa langu la kunyimwa nafasi ya kugombea, ya kuondolewa CCM? Kuitaka serikali kuleta bungeni mikataba 43 ya rasilimali iliyoingiwa bila kibali cha bunge kinyume cha sheria ya nchi, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo ndio kosa langu. Nainguliwa kugombea kwa sababu nimedai ile mikataba iliyoingiwa, na madai haya ni kwa mujibu wa katiba ya nchi kwamba mikataba ya rasilimali lazima iletwe bungeni. Hilo ndio kosa langu la mimi kuondolewa na kukatwa. Kuiomba serikali kuchukua hatua madhubuti ya kuzuia udhibiti wa uvamizi wa tembo kwa wananchi wangu, ambao niliomba mbele ya Mheshimiwa Rais siku ile. Wananchi wangu wameuawa katika jimbo la Kisesa katika miaka hiyo niliyozungumza, zaidi ya wananchi 18 walikwisha uliwa na tembo. Na nikamwomba Mheshimiwa Rais achukue hatua, akaacha kuchukua hatua, akanishambulia binafsi. Kesho yake akauawa mwalimu, na siku iliyofuata akauawa mwananchi mwingine 20 kwa wilaya ya Meatu. Hilo ndio kosa langu, kuwapigania wananchi wangu kwamba sasa kuuawa na tembo basi ndio kosa langu la kuondolewa kwenye uongozi. Naondolewa bungeni kwa sababu ya kupinga vitendo vya utekaji na mauaji ya raia wasio na hatia, na ajira za Watanzania kupewa wageni na wengine kushikiliwa mahabusu bila sababu za msingi. Hilo ndio kosa langu. Kuifungulia mashtaka serikali mahakamani kwa kuingiza sukari nchini kinyume cha sheria, kwa kutumia makampuni yasiyo na sifa, kuagiza sukari zaidi ya mahitaji, kutoa misamaha ya kodi kiholela, kuingiza sukari isiyo na ubora na kusababisha hasara kubwa kwa taifa na kuua viwanda na soko la ndani. Je, hilo ndio kosa langu? Si ni jukumu la mbunge kwa mujibu wa ile ibara ya 63(2). Ni jukumu la mbunge kuchukua hizo hatua. Unachukua hatua hizo bungeni, ameshindikana bungeni, ilienda mahakamani. Ndio kosa langu. Mbona ni kwa mujibu wa katiba kabisa. Hakuna uharamia wote, hakuna jinai yoyote. Lakini ndio kosa langu la kufutwa kabisa nisiwe kiongozi kwa sababu ya kuyasimamia hayo, kwa sababu ya kuipeleka serikali mahakamani, ndio nafutwa uongozi. Kuhoji sababu za kuongezeka deni la serikali kwa muda mfupi, miaka mitano, kutoka trilioni 60.9 Aprili mwaka 2021 hadi trilioni 107.7 mwaka 2025, sawa na ongezeko la shilingi trilioni 46.8, huku kila mwaka tukiwa tunalipa deni la serikali wastani wa trilioni 13.1. Ongezeko hili limepatikanaje? Na nikaomba kwamba okay, kama limepatikana kwa njia sahihi tuletewe basi mchanganuo. Si mnasema tumejenga SGR, haya weka pale SGR tumetumia shilingi ngapi? Mmesema tumejenga bwawa la Mwalimu Nyerere, weka Busisi, weka kiwango cha Busisi, lete jedwali linaloonyesha mchanganuo wa matumizi hayo ili Watanzania wote wajiridhishe na matumizi hayo. Na mambo haya yapo kwenye taarifa za serikali, sio takwimu za kutengenezwa na mgombea au mtu yoyote. Mpaka sasa hivi serikali imeshindwa kuwasilisha jedwali la mchanganuo wa matumizi ya mikopo walioikopa kwa muda wa miaka mitano. Liwe kosa la Mpina au kosa lenu.
Nimeomba serikali kuitaka serikali kutoa maelezo juu ya uhalali wa malipo ya shilingi trilioni 1.45438 zilizolipwa kama fidia katika makampuni mbalimbali katika mahakama za kimataifa ya usuluhishi wa migogoro na uwekezaji na biashara, yani ACCID. Fedha ambazo zimelipwa bila bajeti na bila kibali cha bunge. Trilioni 1.438. Mimi nimehoji na nikaomba, hizi ni fedha za Watanzania, haziwezi kulipwa mahala bila bunge kujua, bila wananchi kujua. Tunataka tuelezwe nani alihalalisha malipo haya. Ndio kosa langu la kuondolewa bungeni. Si walitakiwa kunijibu tu. Kwa hiyo naondolewa ili akosekane wa kuhoji. Kuitaka serikali kuwalipa mishahara na maslahi bora wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji, madiwani kama inavyofanya kwa viongozi na watendaji wengine wa serikali. Je, hilo ndio kosa langu? Kuwaombea mishahara hawa nao walipwe kama wanavyolipwa viongozi wengine, ndio kosa langu la kuondolewa bungeni? Naenguliwa bungeni, naenguliwa kugombea ubunge kwa sababu ya kupinga, kwa sababu ya kupigania barabara za lami na kudai ujenzi wa madaraja kwa wananchi wa jimbo la Kisesa. Ndio kosa langu ning'olewe ubunge kuwa wa Kisesa? Naenguliwa kugombea ubunge kwa sababu ya kupigania ajira za vijana, ambapo hivi sasa vijana wanapomaliza vyuo wanazagaa na hakuna chombo kinachofuatilia shughuli wanazozifanya. Je, hilo ndio kosa langu? Naamini kuwa naondolewa bungeni ili kuondoa upinzani wa hoja na kuruhusu kila kinachopelekwa bungeni kipite kama kilivyowasilishwa, hata kama kina madhara makubwa kiasi gani kwa taifa. Na nimeondolewa ili kupisha magenge ya kisiasa na empire kwa maslahi binafsi. Ndugu wananchi, waandishi wa habari na wahariri, mimi ni kijana ambaye nimefunzwa na kujifunza uzalendo na kujifunza uzalendo na kutumikia nchi yangu kutoka kwa Mwalimu Nyerere na waasisi wetu. Matendo yangu si mapya na utekelezaji wa mafunzo hayo mmekuwa mkiyaona katika maeneo mbalimbali. Mwalimu Nyerere aliwahi kunukuliwa akitoa rai kwa vijana akisisitiza, tunataka kuona vijana jeuri katika taifa hili na wenye kujiamini, sio waoga, akina ndio bwana, akina ndio bwana mkubwa. Tunataka kuona vijana wenye ujasiri wa kuhoji na kupiga vita mifumo ya kidhalimu isiyoshabihiana na matakwa na matarajio ya jamii ya Watanzania. Tunataka vijana waasi mifumo kandamizi, ubwana na ufisadi katika taifa hili. Hayo ukiulizwa moja kwa moja tu unasema si ndio hawa akina Mpina, ndio hawa aliyokuwa akiwatengeneza maono Mwalimu Nyerere, haya maono ya muda mrefu, lakini tunakuja kuyatekeleza leo. Leo hii mimi Luhaga Joelson Mpina, kosa langu ni kuwa jeuri na kujiamini. Kosa langu ni kuhoji na kupiga vita mifumo ya kidhalimu. Kosa langu ni kuasi mifumo, ni kuasi mifumo kandamizi. Kosa langu ni kuisimamia na kuitetea Tanzania. Kwa kuwa haya ndiyo makosa yangu, basi wacha iwe hivyo. Sioni haya wala sitaonea haya makosa haya. Nimejitolea kuwa mkosoaji wa aina hii kwa maslahi ya nchi yangu. Na sasa ninagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili nikakomeshe mifumo hii ya kidhalimu, kugandamiza ubwana na ufisadi katika taifa letu kwa vitendo. Mimi nimekataa kuwa sehemu ya historia chafu iliyoandikwa na viongozi wa CCM. Mimi kijana wenu na ndugu yenu nimekataa kuendelea kuwa sehemu ya serikali dhaifu. Mimi Luhaga Joelson Mpina kwa muda mrefu nimekuwa mwanamageuzi. Nimekataa kunyamaza na kunyamaza.